Na huyu ndiye daktari feki Bwana Joseph Samwel aliyekuwa akiwarubuni wagonjwa wetu wanapopata huduma katika hospitali yetu.
Hospitali ya Rufaa ya Bugando jijini Mwanza imekuwa kimbilio la mamilioni ya wakazi wa kanda ya Ziwa na sehemu nyingine hapa nchini pindi linapokuja suala la uhitaji wa huduma za ziada kwa matibabu ya afya ya binadamu. Hatima ya usalama wa afya za wananchi wa eneo hili zinategemea hapa. Kwa kuona umuhimu huo, serikali na kanisa Katoliki ambao ndio wamiliki wa hospitali hii kila uchwao wamekuwa wakifanya jitihada za kuhakikisha wanaboresha huduma kwa kuwa na madaktari bingwa waliobobea kwenye vitengo mbalimbali wenye uwezo wa kutoa huduma na ushauri wa viwango vya ngazi za juu, kutoa huduma ya upasuaji mkubwa na mdogo. Lakini pamoja na yote haya kufanyika, wapo baadhi ya wakora wasaka fedha wenye kutumia shida za wengine kama mtaji, kama kijana huyu aitwaye Joseph Samwel ambaye amenaswa akijifanya daktari na kuhusika na matukio mengi ya kujipatia fedha kwa udanganyifu kutoka kwa wagonjwa kwa ahadi ya kuwapatia huduma. Za mwizi ni 40 kama wahenga walivyosema, sasa kaangukia mikononi mwa dola. Lucy Mogele ni afisa uhusiano wa hospitali ya Rufaa ya Bugando, naye anafunguka zaidi juu ya daktari huyu feki.
Tumekuwa tunapokea malalamiko mengi toka kwa wagonjwa wanaopata huduma toka katika hospitali yetu kwa muda sasa. Wananchi wamekuwa wakilalamika kutapeliwa pesa zao na watu wanaojitambulisha kwao kama watumishi wetu. Uongozi ulifanya jitihada za kufuatilia malalamiko haya kwa muda, ambapo mitego kadhaa iliwekwa ambayo ilifanikisha kukamatwa kwa kijana ambaye aitwaye Joseph Samwel mwenye miaka 26 ambaye alikuwa akijitambulisha kama daktari, wakati mwingine mwanafunzi wa udaktari na wakati mwingine muuguzi. Bwana Joseph Samwel alikamatwa jana jioni ndani ya eneo la hospitali kwa msaada wa wauguzi na madaktari. Baada ya mahojiano na kijana huyu, amekiri kuhusika na matukio mengi ya kujipatia fedha kwa udanganyifu kutoka kwa wagonjwa kwa ahadi ya kuwapa huduma. Aidha, katika maelezo yake alidai ni mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agustino kilichopo jijini Dodoma, akisomea shahada ya clinical officer ya nursing akiwa mwaka wa pili. Kimsingi kozi hiyo haipo katika mitaala ya kitabibu na chuo kilichotajwa hakipo jijini Dodoma. Hospitali imekuwa ikipakwa matope kutokana na vitendo vya watu wenye nia mbaya kama Joseph Samwel, na hivyo kuharibu jina la hospitali ya Bugando na kukwamisha jitihada za makusudi za kuboresha huduma kwa wagonjwa. Tunatoa wito kwa wananchi wote kufuata taratibu za matibabu zilizowekwa na uongozi wa hospitali. Aidha, inasisitizwa kuwa kama kuna hitaji la kupata ufafanuzi na maelekezo, inashauriwa kufika katika dawati la maulizo lililopo mbele ya hospitali au kuonana na watumishi waliovaa sare za niulize nikusaidie, au kupiga simu zilizoko katika mbao za matangazo au katika idara zetu tunapotoa huduma. Aidha, ni haki ya kila mwananchi kuomba kuona kitambulisho cha mtoa huduma. Na pia inasisitizwa kuwa malipo yote ya huduma za matibabu hapa Bugando hupokelewa kupitia kadi za malipo za kielektroniki ambazo ni kadi za kibenki, na hivyo hakuna malipo ya fedha taslimu. Kimsingi watu kama hawa wamekuwa wakitusumbua na wengine tumekuwa tukitumia askari wetu wa ndani kuwakamata. Kijana huyu tumemfuatilia kwa muda na kila alipokuwa akijidai kwamba ni daktari hapa kwetu, anapoulizwa taratibu zetu labda za kuwa na kitambulisho, kijana huyu alikuwa akipotea. Hivyo kwa juhudi za madaktari na wauguzi wetu pamoja na raia wenyewe ambao wamekuwa wakipata huduma katika hospitali yetu, wameweza kutoa ushirikiano na sisi kuweza kumkamata kijana huyu. Kijana huyu amekuwa akizungukia sana maeneo ya wodini, ambako katika uchunguzi tuliofanya hata wagonjwa wenyewe wamekiri kwamba amekuwa akiwatapeli.
Naitwa Anaclet Kamara. Mtuhumiwa Joseph Samwel ni Kama alivyoeleza afisa mahusiano, ni mwenyeji wa Magu, na kwa sababu swala hili limekuwa likitesa sana hospitali, tumefuatilia almost kipindi cha mwezi mzima, kila wakisema wamemuona sehemu fulani, tukimtafuta kumkamata anapotea. Lakini kwa mitego ambayo tuliiweka jana, ambayo kama alivyokwisha kueleza, ndo tulifanikiwa kumkamata jana jioni mida ya saa 1 usiku. Kwa hiyo tumekuwa naye tukimhoji mpaka alivyokubali kushiriki kwenye matukio ambayo tumeweza kuwaita nyie na kuwaelezeni kwa ajili ya kutusaidia kuyafikisha kwa umma wa Watanzania wapate kuelewa ni kwa kiasi gani hospitali imekuwa ikiteseka kwa watu kama hao.
Matukio ya wizi kama huu yamekuwa yakijitokeza hapa hospitalini kwetu, hasa kwa wagonjwa wanaolazwa vyumba vya private. Kwa watu kama hawa wamekuwa wakijidai kwamba ni watoa huduma na kuingia katika vyumba vya wagonjwa na kuwaibia. Tunaomba wananchi wawe makini na vitu vyao, lakini pia tunaomba vyombo vya habari mtusaidie kuweza kuelimisha wananchi kuwa makini na vifaa vyao, na pia tunaomba jeshi la polisi liweze kuwa sambamba na hospitali yetu ya Bugando pale pindi tunapokamata watu kama hawa waweze kutusaidia kukabiliana nao. Tunamkabidhi kijana huyu kwa askari ili waweze kufuata taratibu za kisheria.
Eneo hili ni kimbilio kwa ajili ya wale ambao wenye uhitaji hususan huduma ya afya, na mara zote huwa tunakimbilia hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya haraka kwa ajili ya kurekebisha mwili na mambo kadha wa kadha. Lakini kuna wajanja wachache ambao wanatumia mwanya huo huo kuwaongezea uzito zaidi wale ambao wamekuja hapa au wamekimbilia hapa kwa ajili ya kupata huduma za afya. Tumeweza kushuhudia kijana huyu ambaye amenaswa na hospitali hii ya rufaa ya Bugando, na mwisho wa siku sheria tuiachie iende kuchukua mkondo wake. Hii ni GSengo TV.